Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kalima Story.
Yep.
Kalima Story bwana ni moja kati ya watu ambao wamepinga sana pia kuhusiana na gari hii ya Diamond Platnumz bwana.
Sure.
Kalima Story anasema kwamba kwani hili gari limetoka kiwanda gani? Baba Levo njoo hapa, hakuna zero kilometer hapo. Team second hand nyie. Anasema angeenda kiwandani kama Davido, team second hand, alafu Baba Levo anakuja kutupigia kelele hapa. Anasema hana hela msanii wenu.
Hana pesa kununua ya kwenda kiwandani. Na kina Kali bana na mambo. Kalima Story.
Huyu hapa anasema kwamba halafu inavyoonekana Diamond hana furaha nalo kabisa. Yaani anaonekana kama kalazimishwa nalo. Anasema hii ndo hasara ya kufanya vitu ili ukufurahisha walimwengu. Huyu hapa Kalima Story akaja akasema kwamba anajifanya anaweza kushindana na walimwengu, atapasuka.
Kwa maana yake Diamond afurahii hiyo ndinga. Wakati ni gari la ndoto zake, ndoto yake alikuwa anafikiria kununua nini vitu kama hivyo, lakini kanunua afu tena sifurahi kweli. Anafurahia bana.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, kumbe umekubali Tanzania ni yeye tu, kwamba unamfananisha na Davido, Harmonize bado sana. Baada ya kusema hivyo Kalima Story hakukomea hapo, ile ilikuwa ni posti ya kwanza. Posti ya pili hapa akaja akasema kwamba kaona atutukane kweli, leo nimeamini kuwa tunamnyima usingizi, kwa sababu alisema kwamba alitoa matusi kwa maheta, au sio? Sasa huyu hapa Kalima Story akaja akasema kaona atutukane, kwa maana yake pia naye ni heta.
Kwa miongoni mwa haters, kwa sababu unajua mtu yote anayemwandika negative anamsifia, ampongezi, lazima anakuwa ni hater wake. Kwa hiyo anakuwa ni
Amsikilize hapa Diamond alivyosema.
Sikubali wakwambia uwezi, mahere. Fuck all here.
Unaona kwamba usikubali Ukikwambia wewe huwezi, mahera.
wakwambie wewe huwezi.
Maheta manake. Hasa kwamba yani kununua Rolls Royce tu. Kwamba yani kanunua Rolls Royce ili kutukomesha sisi. Anasema alafu hakuna star duniani ana hela akanunua second hand. Anasema wanaume wenye pesa wanaingia kiwandani kwa miguu yao binafsi na kwenda kuchukua.
Unajua unaweza ukalia. Unaweza ukalia, lakini kizuri ni kwamba umefanya kwa ajili yako, unafurahi wewe maisha yako wewe mwenyewe na sio za watu, ni za kwako.
Kalima Story akaja tena akaposti posti nyingine tena, watu wasivyo wanasema eti matairi ya Rolls Royce ya Diamond yameisha,
kwamba sio mapya.
Asa Baba Levo njoo tueleze vizuri, hili tairi la mwaka 2021 mpaka kashata zimeisha. Anasema kwamba kiwanda kinaenda kwamba kiwandani wanaenda watu wenye mihela, sio hela za mawazo. Inatakiwa uwe na mizigo ya kutosha. Tuambie vipi kuhusiana na tairi?
Tairi mbona imeisha? Sio kama ni vumbi tu hapo.
Sasa kwamba hata kama likiwa kama vireja ndio jasho lake.
Kapambana yeye mwenyewe. Mbona wengine hawana? Yaani inabidi unapomwongelea basi uongelee kwenye ukoo wenu au mtaa wenu, hata kata yenu, wilaya, tarafa, yani yote angalia, je, kuna mtu ambaye anamiliki hilo gari? Kama hayupo basi muappreciate. Sema ya this kijana yuko vizuri.
Mwingine anasema kwamba ndo zilivyo tairi za Rolls Royce kama ulikuwa hujui sasa. Kwa sababu kwamba hela ilipelea wakaweka tairi za fuso.
Hata na mambo.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba zamani ulikuwa kiongozi bora katika mtandao, siku hizi umekuwa wa ajabu sana. Hebu kuwa serious na kazi yako, achana na mambo ya ajabu ajabu. Yaani unapitiliza kusema hovyo mpaka unaonekana kioja.
Okay.
Wanamsema Kalima Story. Umeingia saa kwamba usimuulize Baba Levo, niulize mimi, nimetolewa kiwandani, kwamba nimetolewa kiwandani au wapi? Huyu anajiita Rolls Royce ya Diamond.
Za kutembea na fursa. Naiona, nimeona sehemu nyingi sana Kalima Story pia ameiposti inasema kwamba Kalima Story nimeshafika kwa Diamond, nasikia wewe ni mbea sana.
Kwamba yeye ndo gari Rolls Royce ya Diamond.
Alafu anasema kwamba mimi nimefika Tena mimi ni mpya kabisa na makaratasi yameachana Esma. Kalima Story, acha umbea. Ajua eti gari Rolls Royce wa Diamond. Haya bana, watu Tanzania.
Huyo mwingine sasa kwamba unaongelea kashata za kura au? Kwa sababu kwamba unazijua tairi za Rolls Royce wewe. Huyo mwingine sasa kwamba kashata zipi tena jamani, au ni zile za kunywea kahawa? Kwa sababu kwamba du hawa watu wa Insta bwana, hawatakage ujinga kabisa. Hata ununue ndege utaambiwa ya maboksi, mtasababisha dogo awe jamani. Kwa sababu kwamba mwenyewe hata baskeli huna, alafu anamzungumzia vibaya Mondi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ya kwako iko wapi? Peleka mbele mwili wako huo upate supu kidogo. Huyu sasa kwamba ameanza kutafuta sababu, tembeni uchi kwa sababu mliahidi
Kwamba tutatembea uchi endapo atanunua hilo gari. Okay, watembee.
Huyu mwingine anasema kwamba ili we mtu wa kwanza kujipatia vocha yako ya kila siku tangazo. Huyu mwingine anasema kwamba punguza wivu, kwa sababu kwamba ushamba tu, uliza wenzio wamefanikiwaje, uliza usaidiwe, hilo gari ndo zilivyo tubeless, hizo ni tubeless. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tubeless haisababishi tairi kuisha. Anasema hivyo acha, usiseme mbele za watu maana ni aibu. Kwa sababu kwamba wewe unalo hata huko kiwandani, kwamba wewe unalo hata la huko kiwandani. Shetani wa mguu mmoja wewe.
Shetani wa mguu mmoja.
Shetani wa mguu mmoja inakuwaje?
Si tu sishaisikia kwenye ile huba sijui ya kina nani. Shetani wa mguu mmoja wewe, usinichanganye.
Kwa sababu kwamba hii gari nimekaa hapa na msubiri yule jeuli wa Kinigeria akiwa analicheka, maana sio kwa vumbi hizi utasema limetoka Msanga. Jeuli wa Kinigeria ndo nani?
Sijajua, labda Davido.
Mwijaku. Mwijaku.
Nataka Mwijaku eh? Jeuli wa Kinigeria.
Au nani?
Labda raia wa Nigeria huko huko, sasa wasanii wa Nigeria huko.
Kwa anasema eti gari ina vumbi.
Tairi zimekaa zina vumbi.
Kwa sasa kwamba sasa hivi kuna vumbi jingi sana, ndio maana tairi zimechafuka, jiongeze. Kwa sasa kwamba nunua basi na wewe hata mkono wa kwamba hata mkono wa tano Kalima Story jamani.
Mkono wa tatu.
Kwa sasa kwamba hujawahi kununua gari eti. Kwa sasa kwamba wewe sasa hivi kinachofuata ni kupigwa tu. Mwingine anasema kwamba unajua kuzoom Kalima Story. Kwa sasa kwamba wewe naye pia nunua hata baskeli basi tuione. Kwa mwingine anasemaje huyo? Anasema Kalima Story acha wivu, mtahangaika sana.
Mtateseka mno. Jamaa kashafanikiwa, muache, tumappreciate jamaa akatuacha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.